Qur'ani. Humu ndani ya Qur'ani mna visa vya kweli vitupu kutoka Nabii Adamu mpaka manabii wengine, Firauni, Namrudhi, nani, vinatosha kujifunza katika maisha na burudani pia imo humo ndani. Ya nini kwenda kwenye mahadithi ya uongo? Ndio ziko aya katika Qur'ani zinakuja kuielezea Qur'ani kuwa imekuja nayo vile kutoa burudani. Hii burudani ya ukweli, sio burudani ya paukwa pakawa ya uongo, hadisi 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 njoo uongo njoo utamkolea. Haiko hivyo. Ndio maana watu wenye kuifahamu Qur'ani vizuri wanapoitafsiri inavutia. Inavutia kwa sababu ina mambo mengi ya kumfaa binadamu, likiwemo la kuuburudisha moyo wake. Na wewe tizama mwezi mtukufu Ramadhani ule baada ya asiri, ukipata mtu pale anatoa tafsiri ya Qur'ani vizuri, unasahau kama umefunga ndugu yangu. Mpaka 11 pale, 11 na nusu ukitoka ndo unaanza kuisinja hii, kumbe nilikuwa na njaa. Wakati ule jamaa anapiga maneno pale, ulisahau njaa, ulisahau kiu, ulisahau kila kitu pale. Na ndio maana kuna watu wanasema hii Ramadhani bwana sisi tunapata nafuu kwa hizi darsa. Hakuna kipindi kigumu kama kile pale. Ikiwa huna la kufanya pale, pale ndo watoto wengi funga zao wanapoziharibu pale. Mara akaingia akatafuta mfereji bomba akafungua, anakunywa maji afu anatazama huko. Sasa ukishapata jambo la kukuweka, halafu likakupa na mafundisho, likakuburudisha na moyo wako, halafu ukitoka kwa unajua sasa lishapungua makali, unasonga mbele na magharibi hayako mbali tena. Sasa Qur'ani bado ni kitabu kinachofanya kazi nyingi sana. Kinajenga maarifa, kinauongoza moyo, kinaimarisha imani, kinampa burudani binadamu, kinamuongezea lakini kipate mtu. Jembe halilimi bila mikono. Sasa mikono, kalamu haiandiki bila vidole. Kwa hivyo na hii Qur'ani mpaka ipate mtu wa kukufafanulia wewe ndio utaiona faida yake. Allahu nazzala, Mwenyezi